Okay, mambo vipi mtazamaji, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Jraww Tz. Natumaini uko poa na maisha yako yanaenda sambamba sana na pia unachukua tahadhari hasa kipindi hichi cha msimu wa COVID-19. Mimi wananiita Prince Mosha na mbele yako unaweza kuniona niko na msanii maarufu sana ambaye umeweza kumuona akipeta na nyimbo nyingi sana za Injili ambao ni nyimbo mbalimbali ambazo ni kama Hakika Tunaye Mungu, na pia umesha kusikia nyimbo kama Atawale, na ni nyimbo ambazo zimekuwa zikitrend sana Afrika na Afrika Mashariki, Afrika ya Kati. So mbele yako ningependa niweze kumuomba ajitambulishe mwenyewe na uweze kumsikiliza.
Asante sana, naitwa Ann Annie, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla na nje pia. Kwa hiyo nimefurahi kupata nafasi hii. Asante.
Yeah, umependa kumsikiliza na pia nakukaribisha kama ni mgeni wa kwanza, hakikisha kwamba hausahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja wa kwanza kupata zinazokula TBS ya maana kuna social networks. You already know back on the business, na kwenda niweze kuuliza swali fulani hivi ambalo ni amazing sana kuhusiana na sanaa yako ya mziki. Background yako tunajua umeanza kuimba kutoka kutoa album zimetrend sana na ukavuma kwa kipindi ya miaka fulani hivi, na kwa sasa hatujawahi kuweza kukusikia sana kuhusiana na nyimbo yoyote mpya, hatujawahi kuisikia kama imetoka hatujui, labda huenda ni soko au usambazaji wa muziki. Je, unaye nyimbo yoyote mpya ambayo umeshaweza kuitoa?
Nyimbo ziko mpya kabla baada ya zile ambazo zimetangulia, mfano Tunaye Mungu, nimetoka nikafanya Hakika Tutashinda yenye Bwana Atafanya Njia, nimeimba Siri ni Yesu, alafu sasa na ya sasa hivi ambayo nifanya albamu mbili kwa pamoja inayoitwa Ibaki Ilikuaga. Nyimbo yake inachezwa sana redioni, Ibaki Ilikuaga, lakini pia na nyingine nimeimba kwa mfumo wa worship inaitwa The Spirit of Worship. Kwa sasa hivi ambayo nilifanya mwaka jana, hizo nimetoa kwa pamoja albamu mbili. Yesu akitafuta wanaipata tu.
Yeah, umeweza kusikiliza kuhusiana na albamu ambayo ameweza kuitoa. Amesema ametoa albamu mbili na umeshaweza kuzisikia alivyozitaja. Na je, watu wanaweza wakazipata kupitia mfumo gani?
Watu wanazipata kupitia DVDs. Nimefanya DVD ni audio na DVDs. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi kujumlisha vyote kwa pamoja kuliko kufanya audio then unakaa muda mrefu tena unafanya video. Inakuwa ni kama kuna kitu fulani tunawanyima wapenzi wetu ama wadau wa muziki wa Injili. Kwa hiyo nimefanya pamoja ni DVD.
Sawa, tukiachana na hili janga la corona, wasanii wengi wamekuwa wakiwa na visingizio kwamba hawafanyi show kutokana na janga la corona. So tukirudi kitambo kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili, na mwaka 2020 au mwaka mzima 2019 hakukuwa na corona. Je, umeshaweza kufanya show yoyote na show yako ya mwisho labda ilikuwa ni wapi?
Mwaka jana nimefanya show mbili, mwezi wa 9 na mwezi wa 7. Mwezi wa 9 ambayo nilifanya Arusha na mwezi wa 7 ambayo mwezi wa 10 ambayo nilifanya Arusha na mwezi wa 7 ambapo nilifanya hapa Moshi. Lakini kwa event ya mwisho kwangu mimi ni ya Uganda, Januari. Kwa hiyo after hapo sijaweza kufanya event yoyote kwa sababu pia hatuwezi kukiuka agizo tunalopewa. Lakini show yangu ya mwisho ni ya Uganda, Januari.
Kwa Uganda sehemu gani?
Ni Uganda Jinja.
Sawa sawa, ilikuwa ni napenda pia nikuulize kuhusiana na swali lingine. Show hiyo uliandaliwa na management ama uliandaa mwenyewe?
Hapana, hiyo niliandaliwa na wenyeji wa kule. Kwa hivyo mimi nilifanya kama mwalikwa. Nilienda kama mtu niliyealikwa na nikaifanya vizuri tu.
Vipi kuhusu management? Unaye management yoyote ama unajisimamia mwenyewe?
Mpaka sasa hivi najisimamia mwenyewe. Tangu albamu ya kwanza mpaka hapa nilipofika, nimekuwa nasimama peke yangu. Japo ni changamoto kubwa, lakini nimesimama peke yangu. So ninachofikiria, ninaamini kwenye management sio mbaya, ila lazima uhakikishe unapata management nzuri ambao wanaweza wakasimamia kazi zako vizuri, lakini wanaweza wakatembea kwenye vision yako, lakini pia wanaweza wakaangalia wewe unataka kitu gani na ni nini hautaki. Kwa hivyo kwa mpaka sasa hivi nasimama peke yangu.
So ningependa kukuuliza, mfano ikitokea management inakuhitaji kufanya kazi na wewe, upo tayari?
Kama tutafikia makubaliano mazuri nitakubali, kwa sababu pia management ni nzuri, wanaweza waka-arrange vitu, though kuna sometimes wanaweza wakaenda nje ya ufahamu wako ama uelewa wako wewe kama msanii ama kama artist, lakini mimi management ikitokea ambayo ninaielewa na naikubali kwa sababu pia soko linapanuka na pia mambo yanabadilika. Nilivyoimba jana sio leo, kwa hivyo vitu vinavyobadilika lazima pia na sisi tubadilishe mtembeo.
Nini kigezo chako kikuu kimoja management ikitaka kufanya kazi na wewe?
Kigezo changu mimi kimoja kwanza ni natamani waelewe mimi nafanya ndiyo sanaa, lakini nimestiki kwenye gospel. Kwa hiyo management ambayo nitakayoipata lazima pia waelewe kwamba tunatumika kwenye gospel na tunatumika na watu ambao ni wa namna gani. Kuna show unaweza ukaenda wakakwambia hii tutakupatia milioni 1, lakini kuna show utakayoenda watakwambia sisi hatuwezi kukupatia milioni 1, tuna 500,000. So huwezi ukaikataa kwa sababu unavyofika pale kwanza unahubiri la kwanza hilo. Lakini la pili kuna namna ambavyo wanaiboost huduma yako. Lakini la tatu kuna namna ambavyo utakuta wewe haui, utakuwa umepanua wigo. Kwa management ambayo nitakayoipata mimi ama ambayo natamani kufanya nayo kazi ni ambayo ina, yani hailali upande mmoja kuangalia tu kwamba tunapata tu pesa, tunatamani tu pesa, lakini kuna kuziokoa pia roho za watu na pia kuna kuifikia jamii, ya kuielimisha jamii. So hivyo vyote lazima tuvibebe kama management.
So ningependa kukuuliza swali la ndio au hapana. Umeshawahi kufanya collab na msanii yoyote?
Sijafanya ndio ama hapana? Labda niseme hapana.
Na bado tunaendelea na ndio hapana. Je, unatamani kufanya collab na msanii yoyote?
Ndio.
Na pia tumetoka kwenye swali la ndio ama hapana. So ni kati ya msanii wa kike na wa kiume utanitajia wawili ambao unapenda kufanya nao collab.
Natamani kufanya na wengi kwa sababu kila mmoja ana ladha yake kusema kweli. Na huwaga mimi sipendi kutaja. Kwa mfano mimi nina ndoto ya kufanya kitu na mtu. Natamani kwanza iwe secretly, alafu ninapokuja kutoa basi inaonekana publicly kwamba tayari kuna kitu fulani amefanya. Kwa hiyo kwa waimbaji wa kike wapo wengi sana naotamani kufanya nao kazi. Wa kiume wapo kibao ambao natamani kufanya nao kazi. Lakini mpaka sasa hivi kwa hapa Tanzania bado hatujaingia makubaliano, maana lazima uchukue time ya mtu, upate muda wa mtu, muongee, mkubaliane, mfanye kitu cha namna ile. Ila kwa nje tayari nina mtu ambaye yeye kaniomba. Sasa hiyo naona ni neema pia. Yaani sio mimi nimetamani, ila yeye ndio katamani. Kwa hiyo mimi nimeichukua kama fursa pia kwamba kumbe kuna walioko nje wanatamani nifanye na wao. Kwa hiyo nilifanya na japo nyuma nimeshafanya.
Msanii gani huyo wa nje mama?
Nimeshafanya, okay, yeye ni Mtanzania ambaye anaishi nje, anaitwa Abel. Nimefanya naye nyimbo moja nzuri sana.
Je, imeshawahi kutoka ama ipo kapuni?
Ameshaitoa, iko nje, iko YouTube kabisa.
Inajulikana kwa jina?
Jina la nyimbo yake, wow, sasa naisahau wakati nimeifanya. Anyway, tuendelee, nitaikumbuka, nitaitaja.
Hakuna shida. So pia nimekuuliza,
Inaitwa Unajidanganya. Unajidanganya na usitake kujidanganya kwamba Yesu anaweza kufanya mambo yote. Kwa hiyo shetani asikudanganye kwa yale anayokuonyesha mazuri ya kwenye dunia hii ukaona kama ni mazuri. Anaitwa Abel.
kwa hiyo wakiingia katika mtandao wa YouTube ama
Kwa hiyo unajidanganya, wataipata. Unajidanganya, imeimbwa na Abel.
sharing Ann Annie.
Yes, featuring nani yani?
Sawa. Pia ningependa kukuuliza kuhusiana na wasanii au underground, wasanii chipukizi. Ni msanii gani ambaye je, mkono wako wewe hapo umeshawahi kuweza kufikiria kuwabariki wasanii underground, na kama wapo wanatamani kufanya kazi na wewe watakupataje? Na swali la pili pia inakuwa kwa management ambayo itatamani kufanya kazi na wewe kuhusiana na vigezo ambavyo vilitaja nyuma, wakihitaji kufanya kazi na wewe watakupataje?
Kwa hawa wanaoanza, waimbaji wanaoanza, huwa napenda kuwaita tu waimbaji wanaoanza kwa sababu inategemeana na muda. Unaweza ukamuita mtu leo underground, kesho akawa kitu kingine tofauti kabisa.
Yani tunapishana tu kwenye muda kwamba mimi nimeanza, wengine wanafuata nyuma, na kuna wanaofuata nyuma huwa wanapiki vitu vya nguvu sana. Nimekuwa nahusika, nimewasaidia kwa mawazo, lakini kuna ambao nimewasaidia mpaka kwenye mambo ya studio, naingia kabisa na naongea na studio kwamba huyu amekuja na 1 2 3, kuna namna ambavyo hawezi, hebu msaidie mpaka afike hapa. Kuna mwingine anafika studio hana pesa, kiwango chake ni kidogo. Kwa hivyo ninaongea kwa sababu ya labda ile kutangulia kwenye game inasaidia kuaminika pia. Kwa hivyo ninaongea na waimbaji wengi wamesaidika, wengi au ni namba kubwa, siwezi hata nikawahesabu, ni wengi ambao nimewasimamia kwa staili hiyo. Lakini ninawakaribisha. Mtu kama unaona nimtafutie Ann Annie, niongee na yeye, aniwaelekeze mawili matatu, yani niko simple kuliko maelezo.
Instagram wanakupataje?
Instagram wananipata kwa jina la Ann Annie, alafu Facebook wananipata kwa jina la Ann Annie, alafu YouTube wananipata kwa jina la Ann Annie. Hivyo hivyo, sijabadilisha.
So kama una shida na usaidizi ama una shida na management kuhusiana na Ann Annie, sio mambo mengine, swala la kikazi na swala la kumcha Mungu, unaweza kumcheck kupitia mitandao yake ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Amekwambia anatumia jina moja tu, Ann Annie. So mimi ningependa nikuulize swali lingine la kimtego. Nishakwambia kabisa ni mtego, kwa hiyo utajitahidi mwenyewe kuepuka utakavyoepuka. Ningependa kukuuliza ni msanii gani kati ya hawa wasanii wa kidunia ambaye unapenda ahamie kwenye mziki wa Injili, unaona unamfaa sana?
Jamani, mi naomba Nandy ahamie kwenye music ya gospel. Nandy ana sauti yake fulani hivi amazing na unique. Halafu ana uwezo mkubwa. Sasa hicho kipawa akikitumia kwenye gospel kitafanya kazi vizuri. Lakini sisemei tu hilo, huwa watu wengi wanaangaliaga figa yangu wananifananisha na Nandy. So na mimi namtafuta.
Kwa hiyo mfano Nandy akisema aimbe nyimbo ya gospel, akikutafuta wewe hauna shida naye.
Sina shida naye cause nampenda. Nampenda kabisa. Natamani alete hicho kipawa kwenye Injili.
Lakini Nandy alikuwa anaimba nyimbo za gospel once upon a time, kipindi cha nyuma. Alikuwa anaimba Injili.
Aha, mimi hilo sijalijua. Alafu sasa ikawaje akarudi kule, labda huwezi jua pia masuala pia ya labda kipato na nini, kila mtu anaangalia shilingi inakodondokea, lakini bado neema ipo. Nandy anaweza kuimba gospel vizuri sana na akasimama vizuri tu.
You already know African Princess Official Nandy, unaweza umeshapata hit ambayo umeweza kuiona hapo. So mwanamama Ann Annie anakukombea sana uweze kumcha Mungu, urudi kule ambapo ulipotoka. So hatuwezi kwamba kusema kwamba ulikuwa umeondoka labda ukamsahau Mungu kabisa. Anapenda pia sauti yako uitumie kuwavuta watumishi wa Mungu. So mimi ningependa kuendelea na swali lingine kuhusiana na vipi kuhusiana na mafanikio ya mziki wako ambao umeshaweza kuyapata tangu umeanza kutoa albamu zako.
Mafanikio ni makubwa sana. Kwa mimi kwenye faida ambayo nimeipata sana sana ni hiyo exposure. Alafu exposure inakupa watu ambao ni mtaji mkubwa sana kwenye kitu chochote unachokifanya katika maisha ya dunia. Ukishapata watu umesogea. Lakini pia imeniconnect na mataifa. Kama hivi kesho ninaingia sasa studio kufanya hiyo nyimbo ambayo hiyo brother kutoka South Africa ameniomba niingize vitu pale. Kwa hiyo yani inakupa upana. Sasa hivi siangalii tu Tanzania hivyo, Kenya nimeenda sana Uganda hivyo hivyo, Burundi nini Kongo, naangalia sasa na kupanuka zaidi ya hapo. Kwa hivyo faida nilionayo ni kwamba nina upana mkubwa na ninaona kule mbele ni mahali ambapo hapatakuwa padogo sana.
Yeah, tukiongelea kuhusiana na swala la mafanikio, tumeshazoea maisha ya mwanadamu ili aweze kufanikiwa, tukijua kabisa hizi dalili za kufanikiwa, lazima amefanikiwa katika misingi mitatu ambayo ni food, clothes and shelter. Sasa najua hivyo tayari kwako vimeshakamilika kiujumla. Je, tukirudi kwenye mafanikio ya kifamilia, je, mziki wako umefanikisha vipi familia yako ambayo inakuzunguka? Nikizungumzia wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, pia watoto.
Kwanza ninashukuru kwa sababu pia kwenye upande wa kifamilia kuna kitu fulani kilijengeka. Unajua kuna namna ambavyo watu wanachukulia muziki, wanaona kama yani hawaamini amini, lakini kwa upande wangu kusema kweli imenipa heshima ambayo ni ya tofauti kabisa, na nimeona watu wakiwa wana appreciate kwenye familia yangu, hata kama ni kwenye maongezi wanasema ngoja tumsikilize mtumishi na yeye atuambie hapa. Kwa hiyo imeleta, hata kama ninaonekana labda kwenye jamii mimi labda pale ndio mdogo walionitangulia, lakini kuna ile respect wameiweka kwamba kuna kitu cha tofauti, kuna nyota fulani inang'aa kwa huyu labda ndugu yetu. Kwa hiyo kwenye familia imenipa heshima kwa staili hiyo. Lakini pia kwenye jamii sasa, yani unakuta kila mtu ana namna yake anavyopokea. Kwa hiyo kuna waliopokea, wimbo fulani umenijenga, wimbo fulani umenitoa sehemu fulani, wimbo fulani tu ulivyopigwa nilikuwa napitia mahali fulani, Mungu amenisaidia. Kama rika fulani hivi, rika hizi za kwenu wanapenda atawale, atawale wanaipenda hiyo. Na nilikuwa nasoma kipindi hicho nikamwamini Mungu nikiwa Kasfeta, sijui nikiwa Tayomi, sijui nikiwa kitu gani wanaongelea. Kwa hiyo unaona kabisa kuna message imemnyanyua mtu. Kwa hiyo kwenye upande wa jamii imekaa vizuri sana. Maana na mimi pia ninamuomba Mungu kwamba nisije nikatoka kwenye jamii vibaya. Nikitoka niwe pia na kitu cha kuwapa jamii. Kwa hiyo kwa faida nimeziona kubwa sana. Kubwa mno.
Ningependa kuuliza, je, swali la ndio ama hapana, unaye mtoto?
Hapana.
Nilikuwa nataka nikuulize, je, kama una mtoto labda anapenda kufuata ndoto zako, yeah, vitu kama hivyo. Na pia
Kama sio wa kwangu wa kuwazaa mimi, lakini wapo wengi ambao wanakimbiza. Tunatamani hata event nyingi ninazoalikwa, unakuta watoto ndio wanawaforce wazazi wao, tunataka kwenda, nataka niimbe kama Ann Annie, nataka nifanye, sijui mimi nafanyagaje, lakini unaona wanaonyesha mpaka action, nataka nifanye hivi kama Ann Annie. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kuna kitu pia unawa impact watoto.
na je, unatamani kuwa na mtoto?
Yes, ikifika wakati sio mtoto wa mtaani, kitu sitaki ni mtoto wa mtaani, nataka yule mtoto really wa nitakabidhiwa mtu wangu ndani kanisani hivyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia bado uko single?
Yes, sasa naharakishia nini wakati ndo kama hivyo? Lazima pia ujipange.
Sawa, so ni mtazamaji, umeweza kusikiliza maswali mafupi ambayo tumeweza kumuuliza Ann Annie, na pia umeweza kusikia kuhusiana na masuala yake mafanikio ya kifamilia. Amekwambia ana mtoto, pia yupo single na vitu kama hivyo ambavyo umeweza kuvisikiliza. So ni fursa kwa nyinyi wacha Mungu kuweza kuzidi kumuomba mke mwema aweze kutoka kwa Bwana, ama mume mwema aweze kutoka kwa Bwana kama Ann Annie anavyozidi kumtumainia Bwana. So mimi pia ningependa niweze kukuuliza swali lingine kuhusiana na mziki. Mziki wako wewe kama wewe, narudi kwenye swala la mziki, soko lako la mziki haswa liko wapi?
Soko langu mimi la muziki kabisa ni worldwide. Kwa sababu ninaisema vile kwa sababu gani? Kwa sasa hivi watu wanaingia mitandaoni, wanachukua mitandaoni kule, kwa mfano kwenye YouTube zetu pale, alafu zina kila mmoja inamfikia. Upana nilionao ni kwamba nina marafiki wengi sana. Kwa hiyo siwezi nikamwambia mtu nenda dukani, unakuta labda sehemu fulani, duka fulani utapata CD, sio kidunia, sio ki worldwide. Hiyo inakuwa ni kwa kimkoa, labda pale unakotokea ndio unaweza kumwagizia mtu dukani. Lakini kwa sasa hivi waingie YouTube na wakaribisha waingie YouTube, watakutana na kazi zangu ziko pale. Wakifungua tu Ann Annie wataipata.
So ukiingia YouTube unaandika Ann Annie, pia Boomplay upo?
Boomplay bado.
Sawa, pia
Nafuatilia taratibu zao pia zimekaje.
sawa, sawa. So unaweza ukamcheck kupitia YouTube ambayo ni mtandao wa kimataifa, worldwide network. Unaweza ukamcheck kule, anatumia jina moja la Ann Annie. Na pia kama una shida na CD, unaweza uka
Wakanipata tu hata kwa namba yangu 0755 66 14 64, 0755 66 14 64 watanipata.
So, mtu akiwa na shida na CD yako mpaka atafute namba yako.
Akipiga ataipata, lakini kwenye maduka zipo pia. Wakienda Maandiko Arusha, duka la Maandiko Arusha ni duka kubwa.
Mimi sina maswali mengi ya kuweza kukuuliza mpaka hapa nilipokuuliza. Mtazamaji amekusikiliza, ameona sasa yatosha. Pia nadhani hajatosheka na kujua huo wimbo wako mpya ambao umeutoa, akipenda kusikiliza au kuutambulisha.
Okay, wimbo wangu mpya na huko YouTube unasema, basi Yesu fanya historia kwangu, ibaki ilikuwaga. Basi Yesu fanya historia kwangu, ibaki ilikuwaga. Tenda Baba, tenda leo, ibaki ilikuwaga. Tenda Baba kwa nguvu zako, ibaki ilikuwaga. Yes.
You already know, hakikisha kwamba hausahau kusubscribe channel yako pendwa ni Jraww Tz, wananiita Prince Mosha. Unaweza kunifollow kupitia mitandao ya Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu, Prince Mosha underscore TZ. I'm out yo, bye bye.
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at Jraww Tz.